Tungependelea Mheshimiwa Wakili Mwabukusi, Boniface Mwabukusi, pengine atakuwa akitujuza, manake TLS katika sheria ni kwamba TLS ina wajibu wa kwa umma, ile wajibu wa kujulisha umma mambo ambayo yanatakiwa yafanyike, na vile vile wajibu kwa serikali, manake hao ndio wana act like the legal advisor both in government and to the people. They are what we call it, they are answerable to the people, that is giving advice to the people as well as giving advice to the government. Hiyo ndio mambo kadha wa kadha ambayo TLS huwa inashughulika nayo. Na kama wakati wa kampeni ya mheshimiwa ama wakili Mwabukusi, mambo ambayo pengine alisema wanaweza wakayafanya ni kuleta katiba mpya kwa wananchi, wananchi wajadili, vile vile Watanzania, Watanganyika wajadili, Wazanzibari wajadili ni mambo gani na gani ambayo pengine wangependelea iweze kuwa katika katiba yao. Na vile vile wakati wa swala lingine ambapo pengine tutakuwa tukitaka kujua ni kwa nini, kumbuka kumekuwa na rasimu takriban rasimu tatu. Kumekuwa na rasimu ya Jaji Joseph Warioba, ni rasimu ambayo pengine iliweza kupendekezwa wakati fulani. Vile vile kulikuwa wakati mmoja na rasimu ya Jaji Francis Nyalali, na vile vile kulikuwa na rasimu ya Jaji Robert Kisanga. Ni rasimu tatu ambayo tayari yaliweza kuangaziwa hapo awali, na jambo ambalo tunashangaa ni kwamba tume imeundwa tume tatu, na hadi kufikia sasa hakuna rasimu hata moja ambayo iliweza kukubaliwa na bunge ama iliweza kupitishwa na bunge. Manake kuwa na rasimu tatu, hiyo ni pesa mingi, unaweza sema iliweza kutumika muda, wakati. Ukiangazia rasimu ya Warioba, rasimu ya Jaji Nyalali, rasimu ya Jaji Robert Kisanga, hiyo ni tume tatu ambayo iliweza kaa chini ikazunguka katika taifa nzima kutafuta maoni, lakini cha kushangaza ni kwamba hizo zote rasimu zote tatu hakuna hata moja ambayo iliweza kukubaliwa na bunge ama kamati ya bunge ili kupitisha kusudi kuwe na katiba mpya. Vile vile tutakuwa tunataka kujua ni kwa nini rasimu hizi zote tatu haikuwahi kubalika na tunahitaji na ile tume ya ama tume ya kikatiba ya bunge. Na bado tunazidi kufuatilia fuatilia, na vile vile tutakuwa tukitaka kujua ni kwa nini kuna masuala kadha wa kadha ambao ni ya muungano, ambao pengine ukielekea maeneo ya Zanzibari kuna mambo ambayo ni yao kipekee, ni yao kivyao, na si mambo ambayo pengine yanajihusisha na muungano wa Tanganyika. Vile vile tutataka kujua ni kwa nini kuna mambo katika katiba ya sasa ambayo pengine yanazungumzia masuala ya Zanzibari peke yake na haijumuishi masuala ya Tanzania kwa ujumla. Vile vile tungependa kujua ni kwa nini masuala kama hayo yanatokea katika katiba ya sasa, na iwapo katiba mpya itakapotokea ni kwamba watapendekeza kama kuna swala lolote linaangaziwa na nchi zote tatu. Na sijui kama wageni wetu wamekwisha ingia. Mshabaha.
Hello, this is Alison from Shandong Foton Automobile. Today I show you our fuel tank trailers.
Hapana, hebu nina mwangu kidogo, wakiingia nitawaongeza kwenye mic hapa. Naomba Roy labda aweze kuja.
Sawa sawa. Na vile vile bado as we are waiting for Mwabukusi pamoja na Azaveli Lwaitama kuingia, ni vile vile mambo kadhaa kadha. Wakati Mwabukusi alipokuwa akikampeni kuwa rais wa TLS, vile vile aliongezea mambo kadha wa kadha. Mojawapo ni kutoa elimu kwa umma, kuhakikisha pengine masuala ya katiba itakapoletwa kwa umma ni kwamba watakuwa wakitoa elimu, watatoa kongamano kadha wa kadha kuhakikisha kwamba wanajumuisha kila mtu, kama ni wasomi, walimu, madaktari, wakulima na vile vile wale maprofesa, wahadhiri na sekta ya kibinafsi, sekta ya serikali, kila mtu kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kutosha. Ndiposa katiba itakapofika katika wakati wa kuunda rasimu watakuwa na rasimu jumuishi ambayo vile vile imejumuisha kila mtu wakati wa kuunda kwenye rasimu hiyo. Vile vile Mwabukusi aligusia kwamba katiba mpya wakati watakapokuwa wakitoa elimu ni kwamba watakuwa wakifafanua kila kifungu in terms of cost repercussion. Kifungu kwa mfano hii kifungu ukifanya makosa katika kifungu fulani ama nini na nini, kuna unaadhibiwa hivi, wanakutoza pesa fulani, ama iwapo kifungu hii ni ya ile wanaita it's a criminal offense. Mambo kama haya ni mambo ambayo walikuwa wamesema kwamba watashughulikia na watawajuza umma kila kifungu inamaanisha nini katika katiba ambayo watakuwa wakileta kwa umma. Na okay. Na vile vile katika mjadala huu ama masuala ambayo tunazungumzia ni kwamba vile vile tutakuwa tukiwashirikisha watu ambao pengine ni wale listeners ambao wamejiunga nasi, na iwapo kuna mtu ana swali, kama kawaida unainua mkono, ama maoni, utakuwa ukiinua mkono na tutakupa nafasi uweze kuzungumza. Tunapoendelea kuongojea wazungumzaji wetu ama our speakers of today ambao nilikujuza ni rais wa TLS Bwana ama wakili Boniface Mwabukusi pamoja na mhadhiri mstaafu Daktari Azaveli Lwaitama. Na mwenzangu Mshabaha, iwapo kuna mtu ana swali ama ana maoni ama angependa kuchangia, sijui kama kuna mtu yuko tayari. Mshabaha? Nadhani Mshabaha ameondoka.
Sewe, nachukua muda kidogo mpaka kuja kurespond kwa sababu kuna setup nakuwa na deal nayo hapa.
Okay.
So yes, tunaweza tukawakaribisha wenye maswali wakati tunasubiria wageni wetu kuja hapa juu.
Okay.
Na kwa sasa wengi wako listener. Labda tu kuwashauri waombe mic ili pale wageni watakapofika basi tutaendelea nao. Lakini utakapokuwa ukiniita nitachukua sekunde kadhaa kabla ya kurespond ili kuepusha mwangwi kwenye space.
Okay. Sawa sawa. Na kama navyo bado unazidi kuwasubiri ni kwamba kuna mapendekezo ambayo yaliweza kutokea wakati wa rasimu ya Jaji Warioba. Baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuangaziwa wakati huo katika rasimu hiyo ambayo mwishowe iliweza kubaliwa na wananchi, lakini kwa bahati mbaya ilikataliwa na kamati ya bunge, ni kupunguzwa kwa madaraka ya rais. Katiba ya sasa na katiba mpya wangependekeza pengine madaraka ya rais iweze kupunguzwa, pengine rais ile asiwe na ile mamlaka ya kuteua kila mtu, anafanya jambo lolote anavyostahili, apelekwe mahakamani, na vile vile iwapo anatangaza kwamba kama rais kuwe na ile mahakama, iwapo mtu ana malalamishi wakati wa uchaguzi, pengine matokeo ya rais inaweza ikapingwa ama ikapingwa katika mahakama kuu, na ndio baadhi ya mambo yaliweza kupendekezwa, na vile vile kuwepo kwa ukomo wa ile, yani mbunge anaweza kuwajibishwa iwapo pengine mbunge amefanya makosa, they can do what we call, they can recall their MP. Ndio baadhi ya mambo ambayo yalipendekezwa katika tume ya Jaji Warioba wakati huo, lakini hata hivyo mapendekezo hayo yalikataliwa, manake baadhi walidhani kwamba rasimu ya Warioba pengine ilikuwa inaipa zaidi mamlaka wananchi kuliko mamlaka ambayo pengine wabunge wanaenjoy kwa sasa. Ni masuala tu ambayo tutakuwa tunawekwa sawa na wageni wetu punde tu watakapoingia katika space ya leo, na vile vile
How many times do you go to the gym?
Zero. If you want to lose weight after 45, do fat.
Ile tunaita uhuru wa mahakama. Kumekuwa na malalamishi kwamba pengine mahakama nchini Tanzania bado inakuwa controlled na executive. Ndio mambo ambayo pengine wangependa katiba ya sasa iweze kuangazia, na vile vile wangependekeza iwapo katiba mpya ya sasa ama ile tume rasimu ya Jaji Warioba ilipendekeza kwamba Kuna mfumo ambao pengine waziri anafaa kuteuliwa, asiteuliwe moja kwa moja na rais, pengine kuwe na tume ile kama kufanya vetting na mambo kama hayo kabla ya kuteuliwa rasmi kuwa waziri. Vile vile jaji anateuliwa vipi, asiwe ni kwamba anateuliwa moja kwa moja na rais, kuwe na tume, pengine ile tume ya kimahakama ya kuangalia pengine ile wasifu wa jaji kabla ya kuteuliwa, pengine katika nafasi yoyote ile katika mahakama, pengine jaji mkuu anateuliwa vipi, mambo kadha wa kadha, pengine wananchi wanamiliki vipi rasilimali ya taifa, mambo kama madini, shamba, kwa sababu kuna watu, baadhi ya watu wengi bado wameshindwa kumiliki mashamba, maanake katiba ya sasa inazuia mambo kadha wa kadha, ni mambo pengine wanapendekeza. Vile vile kulikuwa na mapendekezo ya marekebisho katika tume ya uchaguzi, ndio mambo kadha wa kadha ambao wanapendekeza. Na vile vile tungependa kujua ni je, mchakato wa katiba, na ni swali ambalo Mwabukusi alikuwa amezungumzia, je, mchakato wa katiba mpya ama mchakato wa katiba, je, huwa ni mchakato wa kisiasa au ni mchakato wa umma? Jambo ambalo tunaliita political, or is it a political process or a people process? Ndio tungependa tujue, je, katiba ambayo pengine Watanzania wanataka, is it a people process or it will be initiated by, is it a political process, ambayo ndio tungependa kujua iwapo ni katiba aina gani hiyo ambayo wangependa kujua. Sijui kama kuna mtu ana swali ama mapendekezo popote alipo. Mshabaha, kama kuna mtu amepatikana, pengine unaweza ukamweka hewani aweze kuzungumza. Mshabaha.
Okay, so yes, ninachukua muda kwa ajili ya kuzuia mwangu isirudi ndani, so I'll be taking time once you call. Yes, mpaka sasa hakuna mtu na naamini timu ina coordinate kwa ajili ya kuwafikia watoa mada. Labda tu kama wanatusikia waweze kutupatia feedback kwenye channel zingine wamefikia wapi kuhusiana na watoa mada, lakini kuna mazungumzo kadhaa umeyafanya, tume ambayo iliweza kuja na hiyo wanasema draft au kile tunachosema rasimu ya Warioba, ni tume ya Warioba peke yake, na kiuhalisia kulikuwa kuna mapendekezo mengine huko miaka ya nyuma ambayo tume za kijaji ziliundwa kwa ajili ya kuuliza Watanzania nini kifanyike, na wakati ule ambapo mchakato ulikuwa wa kuingia kwenye vyama vingi, kulikuwa kuna mambo mengi, na kama kawaida tume ambayo iliundwa iliibuka na kueleza kwamba maoni yalionekana kwamba tubaki kwenye mfumo wa chama kimoja, lakini vile vile walieleza kwamba maoni yalichezewa. Hawa ma CCM walifanya makarate toka kipindi hicho kuhakikisha kwamba tunabaki katika mfumo wa chama kimoja, lakini Mwalimu Nyerere kutokana na ushawishi wake basi tukawa tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Tume nyingine ambayo ilikuja kuundwa na Mkapa ambayo kwa kweli hii iliweza kuleta shida, tume ya Nyalali na Mkapa mwenyewe aliunda tume, lakini baadaye alikuja kugombana na hiyo tume kwa maelezo kwamba waliweza kufanya vitu ambavyo sivyo vile walizokuwa wameagizwa, na hilo liliweza kujitokeza pia kwenye sasa hii tume ya mchakato wa katiba ambayo hii iko tofauti na hizo tume nyingine, kwa sababu hii sasa ilikuwa ni rasmi kabisa kwa ajili ya kupata ile katiba mpya, wakati hizo za mwanzo zilikuwa zikielekea kama kutoa maoni ili tuweze kufanya marekebisho kadhaa ya sheria na kubadilisha mifumo ya sheria nchini. Hila hii ya Warioba ambayo ilikuwa na, tunaweza tukasema ilikuwa na nguvu zaidi, Iliibuka na mambo kadhaa. Moja ya swala ambalo liliibua moto ni swala la serikali tatu, na tunaweza kusema moja kitu ambacho kilipelekea wana CCM kutokubaliana na rasimu ya Warioba ni hiyo uwepo wa serikali ya Tanganyika, kwa sababu tunapozungumza serikali tatu, mbili zipo, serikali ya muungano ipo, serikali ya Zanzibar ipo, serikali ambayo haipo ni ya Tanganyika. Kwa hivyo CCM wamekuwa mara nyingi wakipambana kusiwepo serikali ya Tanganyika, na nadhani wengi tunajua ufisadi mwingi unafanyika upande wa Tanganyika, mali asili zinazouzwa kwa kasi ni upande wa Tanganyika, ni kama vile shamba lisilo na mwenyewe, na hata waliodondosha mchakato mzima wa katiba ambao Polepole amekuja kuzungumzia hivi karibuni, ni kwamba wale jamaa waliokuwa wamejipanga kama wanamtandao, na wao walitaka mazingira haya haya ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, yani walitaka kuonja na kufaidi hii mifumo ya sasa hivi tulionayo sasa. Nimemwona Mwabukusi ameingia na sijui kama anatusikia. Upande mmoja simuoni, lakini upande mmoja namuona. Ngoja nimrushie mic tena.
Nimemuona hata mimi. Shukrani.
Okay, sasa hivi namuona yupo.
Naam. Shukrani sana wakili Boniface Mwabukusi kwa kujiunga nasi jioni ya leo. Wakili, sijui kama wakili ananisikia. Wakili Mwabukusi.
Sasa nadhani tunaweza tukawa na tatizo kwa sababu space mimi wanaiangalia kwenye engo mbili. Kipengele cha kwanza namuona yuko kwenye mic, lakini kipengele cha pili cha ndani namuona hayuko kwenye mic, na kwa sababu hazungumzi, kipengele cha pili namuona kama msikilizaji, lakini kipengele cha kwanza huku namuona kama mzungumzaji. So nina wasiwasi tumeshambuliwa. Okay, ngoja tuone. Sasa hivi naona kama ametoka kabisa katika space. Hayupo. Okay, labda sewe kwa kuendelea wakati tunamsubiria. Kuna huyu bwana Abu atapanda hapa na hisi naye atakuwa na maoni mawili matatu. Ngoja nimwangalie na yeye huyu, naona amekamilika pande zote. Sewe, unaweza ukawa na mazungumzo na bwana Abu.
Abu. Bwana Abu, unanisikiza? Abu?
Naam.
Naam, shukrani.
Yes.
Pengine unatoa mchango wako ama kuuliza swali ama maoni.
Naona hapa, je, katiba ndio msingi wa uhuru wa kisiasa? Mimi naweza nikasema katiba ndo mwongozo, lakini inategemea na watawala muda mwingine jinsi gani wanaweza kuitumia. Hususan nchi zetu za Afrika, watu wengi hawaamini sana kwenye katiba, wanaamini katika uendeshaji wao. Hususan hata Rais Samia ashawahi kusema hiki kijitabu tu sio msaafu au sijui nini sijui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukawa na katiba nzuri, lakini kama tutakuwa na viongozi wabovu ndo yale yale. Lakini katiba nafikiri ni msingi mzuri sana kuwa nao, kwa sababu ndo unaweza ukatuongoza. Lakini sasa hofu yangu, je, watawala wataiheshimu katiba na kuifuata? Kwa sababu kama sasa hivi wenyewe katiba sio kama of course katiba ni mbaya, lakini kuna mambo mengine watu wanafanya tu kwa sababu yeye ana nguvu ya kuwa labda pengine mkubwa, cheo chake na vitu kama hivyo, anaendesha mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna watu wengi wamekamatwa tu hapa, vijana wetu hawa kina Kiduku, kina nani, na tunawaombea watoke katika mikono yao nani wadhalimu. Watu wamewashikilia siku kibao, lakini ukisha kuangalia katiba inakataa vitu hivyo.
Ukitaka mtu kwanza, yaani uhakikishe kwanza mtu makosa yake, umkamate, umpeleke mahakamani. Lakini sasa hata mahakamani wenyewe hawapelekwi, wanashikiliwa. Sasa hatujui sasa hapa katiba tunaweza tukasema hapa katiba inafuatwa au haifuatwi. Kwa hiyo unaona kabisa katiba haifuatwi. Kwa hiyo tunaweza tukawa na katiba lakini tukapata watu ambao kama hawa madhalimu vile vile ikawa
Vile tu. Kwa nchi za Afrika kusema ukweli tuna shida sana, kwa sababu mpaka tufike pale wenzetu walipofika inatakiwa tunahitajika sana wananchi kufanya jambo na utaona nchi zote hata nchi za Ulaya wamefika pale sio tu kwa kuanza hivi hivi, walikuwa wanafanya haya mabadiliko, revolution kama hizi zinapelekea watu hata viongozi wenyewe kuogopa wananchi na kuona tukifanya hivi kweli hawa watu wanaweza kututoa madarakani. Lakini sasa kwa nchi zetu za Afrika inabidi tuangalie jinsi gani tunaweza kuliendea hili, na silaha moja ambayo hatuna sisi wa Afrika uoga, ndio hicho kitu ambacho kinachotuangamiza, na tunaaminishwa na watawala kwamba haya maisha tunaoishi ndio haya, lakini sio kweli. Sio kweli, haki zetu hazifuatwi, haki zetu zinadhulumiwa sana, lakini kwa sababu watu tumekuwa waoga, hatuna elimu hiyo, basi tunaona sisi kawaida. Lakini ukiongea hata na Waingereza wenyewe wanakwambia kabisa Uingereza ilikuwa hivyo zamani, lakini mababu zao walikubali kweli roho zao na yani kupoteza roho zao, lakini wajue kabisa Uingereza itakapokuja itakuja kuishi sio kama sisi tulivyoishi. Kwa hiyo mimi nakataa kusema ukweli, na tukawa na katiba, lakini viongozi wetu wapoje? Asanteni sana kwa hayo tu, tachangia tena baadaye kama kutakuwa na wasaa.
Naam, shukran sana Bwana Abu, na nimemwona wakili Mwabukusi ameweza kujiunga nasi. Pengine Mshabaha ungemweka kwenye mic kisha nimuulize maswali na nimkaribishe rasmi.
Yupo kwenye mic, endelea, yupo kwenye mic.
Naam, shukrani wakili kwa kujiunga nasi jioni ya leo, na tunasema shukrani sana, na ambapo leo tunazungumzia masuala kadha wa kadha ya katiba mpya katika taifa la Tanzania, lakini jambo ambalo linajitokeza ni kwamba katiba mpya nchini Tanzania kwa sasa ndio tunasema kwamba it is no longer a matter of if, it's a matter of when katiba itakuja. Maswali ambayo pengine ningependa kujua, je, iwapo hii katiba mpya ingeweza kupatikana hata kama ni kesho ama kesho kutwa, je, ni mambo gani ambayo pengine yangependekeza yaweze kuwekwa katika katiba mpya ambayo pengine kwa katiba ya sasa inaonekana pengine inamfinyilia sana mwananchi ama sio sawa? Pengine ni mambo kama yepi ambayo yangeweza kubadilishwa, yafanyiwe marekebisho, yakarabatiwe hapa na pale? Ndio pengine swali tungependa kujua, wakili. Wakili Mwabukusi, nadhani tuna changamoto ya mawasiliano ama Mshabaha? Mshabaha,
Yes sir.
naona wakili wame
Sawa.
ndio.
Nilikuwa naomba niende tu kwa haraka kama mtanisikia.
Ndio.
Kwanza lazima tuelewe dhana ya katiba. Katiba ni nini? Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba lazima tu labda na katiba limeandikwa. Nchi inawezekana isiwe na katiba kabisa, lakini ikawa na misingi ile ambayo kama taifa mnakuwa mmekubaliana. Yani ile kwa mfano utakuta kwenye familia yako huna chochote ulichoandika, lakini mtoto anajua kwamba asubuhi lazima uingie nyumbani saa 1. Labda baba hataki nivute sigara nyumbani, hataki tupige kelele, hataki tugombane. Mama anajua mzee anataka hivi. Yani ule mfumo tu tayari ile ni katiba. Lakini kimsingi katiba watu wengi wanasema ni mkataba kati ya watawala na watawaliwa. Hiyo bado ni dhana nyingine potofu. Katiba ni amri ya wananchi wanavyotaka nchi yao iendeshwe. Kwa hiyo katiba ni amri ya wananchi inavyotaka nchi yao iendeshwe, wala sio makubaliano. Yaani asiwepo mtu akufikiria eti tuna makubaliano labda na mtu fulani, sio makubaliano, ni amri. People dictates what they want. Kwa hiyo mtu unapoingia kuongoza lazima uiheshimu katiba to the letter, yani usiichambue chambue. Kwa hiyo kimsingi katiba ni complete, lakini kwa haraka mtu anaweza kuuliza ni mambo gani yanahitajika kwenye katiba.
Kwanza lazima tujiulize, kila taifa lina priority zake. Wengine ni teknolojia, wengine ni haki. Hizi tunasema ni haki, wengine tunaziita haki za binadamu, wengine haki utu. Lakini
Ni kama wakili amekatika tena. Mshabaha, nadhani wakili amekatika tena, sijui kama kuna changamoto ya
Namuona wakili yupo kama ndo ana connect, nafikiri atarudi, labda tuwe na subira kidogo.
unasikika wakili?
Unasikika Mwabukusi? Unasikika Mwabukusi? Unasikika, endelea.
Kwa hiyo katiba unapojiuliza lazima ujiulize taifa lako unataka uendeje. Yaani katiba iandikwe kama unapiga ramli chonganishi. Katiba lazima ukae chini utafakari. Sasa kwenye katiba ya nchi kama Tanzania lazima idefine kuhusu umiliki wa ardhi na ulinzi wa wananchi kwenye ardhi yao. Pili, katiba lazima izungumze kuhusu ulinzi wa rasilimali za asili na namna zinavyogawanywa kwa mwananchi mmoja mmoja na kwa taifa kwa ujumla. Suala la tatu, lazima izungumze misingi na maadili ya taifa. Kwa sasa yanapatikana kidogo kwenye ibara ya 9, kwa sababu bila kuwa na misingi ya kitaifa huwezi kuwa na muundo kamili wa uwajibishaji na wa kimaadili ambao mtu yoyote anaweza akajua huyu ni nani. Kwa hiyo tukishakuwa na maadili yetu kama taifa, ina maana kuna mtu tukimwona yuko tofauti na sisi tunamtenga. Jambo la nne linalohitajika kwenye katiba yetu ni swala la haki za binadamu na utawala bora, ambalo hili linajumuisha haki ya freedom of association, haki ya kujiunga na kujumuika pamoja. Yaani kisiwe ni kwamba kama hivyo sasa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa sasa ndio inaamua nani awepo kwenye chama cha siasa, nani asiwepo. Ile haki lazima iwe guaranteed. Kwa sasa hali ilivyo, kwa mfano kwenye freedom of association inaharibiwa na sheria ya NGO na inaharibiwa na sheria ya vyama vya siasa, ambapo msajili wa vyama vya siasa amekuwa mara nyingi kwa namna anavyotekeleza ni kama ni mdhibiti wa ukuaji wa vyama vya siasa. Hataki vyama vya siasa vikue viwe vibrant, anataka vile vyama vibogoyo visivyokuwa na meno. Sasa katika mazingira yale ni katiba inatakiwa inautibu hiyo. Katiba ya jambo la nne ni ile haki ya umma kuamua kama tunavyoiona katika ibara ya 8, ibara ya 3, ibara ya 5, ibara ya 20 na 22, zile zinazohusu haki za wananchi kushiriki na kufanya maamuzi. Hiyo tunasema the power belongs to the people, Article 8. Hii haki inapatikana kwa chaguzi. Kwa hiyo tuwe na katiba ambayo inalinda mfumo mzima wa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ndio backbone, yani ndio uti wa mgongo wa taifa.